Msikilizaji, kama ilivyokuwa kawaida kwenye grupu letu, na kwenye grupu hili tunakuwa tunapata visa mbalimbali vile ambavyo watu vimewatokea na hawakupata nafasi ya kuweza kuvizungumza, na visa hivi vinaweza kuwa vya mchakato wa kimaisha, vinaweza kuwa mchakato wa kimapenzi, namna ambavyo mtu alivyohangaika katika kumpata mwenza, ama namna ambavyo mtu alivyohangaika katika kutafuta maisha. Tumekuwa tukizungumza sana na wewe kuhusiana na jambo hilo. Kwa hivyo leo tunayo simulizi nyingine ya kweli, simulizi ya maisha, maisha ya kimapenzi, maisha ya kimahusiano, simulizi ambayo inaitwa Mke wa Pili, simulizi ambayo imetungwa na Geoffrey Marwa ambaye unaweza kumpata kupitia WhatsApp. Pia imesimuliwa na Bunaya Juma ambaye wengi mnamtambua uhodari wake katika kusimulia. Mtakumbuka kile kisa cha kilichonikuta nchini Oman, kilinikutanisha na kifo, kwa namna ambavyo alivyoweza kusimulia. Kwa hiyo simulizi yetu hii ya leo ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa, Bunaya ndiye ambaye atasimulia kwa kushirikiana na mimi mwenyewe, kama ilivyokuwa desturi yetu, wawili kama milioni 2. Unaweza basi kuwasiliana na sisi kwa kupiga simu nambari 0679 40 40 24. Unaweza kutushauri kupitia nambari hizo ambazo nimekutajia.
Kwa majina naitwa Mima Alwahid. Nina umri wa miaka 22. Sikuwa na haja ya kuambiwa kuwa mimi ni mzuri, nilijijua. Katika jiji la Dar es Salaam walijipanga wanaume wengi tena wenye mvuto wa kila aina. Watu walinihitaji kuwa nami, lakini kwa upande wangu sikuona hata mmoja ninayeweza kumpa nafasi. Mwaka wa pili ndio nilioanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niliuhesabu ni mwaka wenye baraka, kwani sikuwa na somo la kurudia mitihani. Rafiki yangu Mwanne alikuwa ni bingwa wa kutazama video za pilau na kila aliloliona alilijaribu kwa mpenzi wake. Sikuwa mfuasi wa kuangalia hizo video, ila siku moja alinilazimisha kuangalia. Wewe, hilo dude lote linazama kwa mwanamke? Wewe, hilo dude lote linazama kwa mwanamke? Nilishangaa kuliona. Ndiyo, cheki anavyokojoa sasa, alinijibu Mwanne. Haya sio maji. Ndiyo hivyo, we kibanie tu, mwisho wa siku kioze. Hebu toka hapa. Lakini wanaume weusi wana makitu jamani. Tena uogope sana wanaume wembamba, warefu, nyama zote zimejikusanya huko chini. Kweli eh? Habari ndiyo hiyo. Maongezi hayo yalinijuza jambo fulani. Kusema kweli, nilikuwa mshamba wa mapenzi. Sikuyaendekeza kwa sababu sikuona raha yake zaidi ya kupeana mawazo, kizingatia wengine familia zetu zinatutegemea. Nikiwa bwenini, alikuja Damiani, ndiye mwanaume pekee niliyekuwa nikipiga naye story. Alikuwa ni shemeji yangu kwa Mwanne, naye alishawahi kutongoza, ila nilimtuliza na kumwelekeza vyema. Alipendwa sana na rafiki yangu. Sikuwahi kumwambia Mwanne, ila nilihakikisha hamsaliti rafiki yangu. Damiani tulipomkaribisha, walikumbatiana na Mwanne. Wenyewe mapenzi moto moto. Alipotulia sasa,
Aisee, kabla sijasahau nina ujumbe wako hapa.
alisema Damiani. Ujumbe gani?
Upokee kwanza.
Umetoka wapi? Nikipokea bomu je?
Haujatoka kwa mwanaume, upokee tu.
Kwani mimi naogopa ukitoka kwa mwanaume? Basi niliupokea huo ujumbe, ambapo ilikuwa ni karatasi nyeupe iliyobanwa kwa pini. Naomba tuwe marafiki, nimekuchunguza nyendo zako tangu ukiwa mwaka wa kwanza. Hiyo karatasi iliandikwa ujumbe huo, halafu chini yake palikuwa na namba za simu za mitandao mitatu. Huu ujumbe kakupa nani? Niliuliza nikiwa makini kidogo usoni.
Mama fulani hivi, yule ambaye huwa anakuja na gari nzuri hivi.
Yule ambaye yuko mwaka wa mwisho?
Huyo huyo mweupe hivi.
Watu huwa wanasema kuwa kafuata nini chuoni wakati mambo yamemnyokea?
Ewa, huyo huyo. Kwani anasemaje?
Hapana. Nilikatisha maongezi kwani sikutaka kuweka wazi kwanza. Nilijiuliza maswali mengi. Mama mwenye pesa kama yule aombe urafiki na mimi? Bora hata ningekuwa na akili sana, ningesema atataka nimsaidie kwenye mitihani. Ufaulu wangu ulikuwa kawaida tu. Basi nilitoka nje ya bweni na nikatafuta sehemu nzuri iliyotulia. Ile karatasi niliishikilia mkononi. Nikaichukua simu yangu na kuandika namba ya mtandao niliyokuwa ninaitumia, kisha nikampigia. Alipopokea tu, baada ya kusema hello, alinijua. Bila shaka ni Mima, sio? Aliniuliza hivyo. Ndiyo mama. Usiniite mama, niite dada. Nikuite dada nani? Dada Love. Sawa, ujumbe wako nimeupata, ila siamini kama ni wewe ndio umenitumia. Ni mimi, nasubiri jibu tu. Umenikubalia ombi langu? Ndiyo. Jamani, kwa nini katae? Nashukuru sana. Uko wapi muda huo? Niko chuoni. Natamani kukuona, nina mengi sana ya kuongea na wewe. Mimi pia. Kesho utakuja chuo? Naachaje, na wakati sababu za kuhudhuria chuo zimeongezeka. Kweli? Ndiyo, ukiachana na masomo, sababu yangu nyingine ni wewe. Asante, ila nina maswali mengi ya kukuuliza. Usijali, kesho itafika. Basi nilikata simu yangu, kisha nikaiweka kifuani. Sijui hata nilikuwa nikifurahi nini. Kumbukumbu ndogo ndogo zikaanza kunijia kichwani kuhusu dada Love. Alikuwa ni mwenye kuniangalia sana tangu nimeanza kumuona. Kuna siku alishawahi kutununulia chakula cha mchana na tulipomshukuru wala hakuonyesha kutuchangamkia. Basi nilikuwa na maswali mengi sana, hata usiku sikulala vizuri. Utadhani niliambiwa hiyo kesho nitakwenda mjini. Nilikuwa na shauku kubwa ya kuongea na dada Love. Kweli asubuhi ilifika na nilivalia vizuri siku hiyo. Kichwani nilijifunga kilemba, kwani nilijua nywele zangu zingeniaibisha. Marashi niligundua yameisha baada ya kutikisa kopo lake. Nilikwenda chumba cha jirani ambapo niliwakuta bado wamelala. Niliwaamsha kisha nikawaomba wakanipa. Nikajipulizia kisha nikaenda kuonana na dada Love ambaye alikuwa ameshawasili chuoni na alikuwa kwenye mgahawa wa chuo.
Naam, msikilizaji, bila shaka umefuatilia sehemu hii ya kwanza, ambapo siku hii ya leo ndiyo inaishia hapo. Mima akielezea namna ambavyo alivyokuwa akisoma chuo, lakini pia alivyoweza kujuana na Dada Love. Dada Love amepanga appointment ya kukutana na Mima chuoni hapo, kila mmoja akiwa na shauku ya kuweza kuzungumza na mwenzake. Hatujui kipi ambacho kitazungumzwa. Dada Love ana nia gani ya kuomba urafiki kwa Mima? Mima amejiuliza sana, ukizingatia Mima mwenyewe hapo chuoni sio kwamba labda alikuwa hodari kihivyo. Usikose basi kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea. Nikushukuru sana. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday.
Kiambatana na Bunaiya Juma.
Kwa pamoja basi tunasema usikose sehemu ijayo. Kwa maoni na ushauri unaweza kututafuta kupitia nambari zetu za WhatsApp 0688 54 31 32. Asante.
Na kwa heri. Bye.